Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova, sahibu wa kila siku ambaye nakupa zile interview ambazo unakuwa unazihitaji mara kwa mara. As you know kwamba miongoni mwa watu ambao pengine wana mchango mkubwa sana katika Bongo Movie lakini pia na Bongo Flava kwa support ambayo anawapa wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, tumeona Wastara akimsupport msanii kama Diamond lakini pia Harmonize pamoja na Alikiba. Sasa leo tuna nini hasa mimi na Wastara? Wastara, mimi na deserve kukuamkia. Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Za masiku kidogo.
Safi. Safi.
Ili swali nakuuliza mara ya pili. Unaonekana ni mtu ambaye una furaha mara kwa mara. Ni kwamba umeamua kuishi maisha yako tu?
No, yani hata nikinuna haitamsaidia mtu. Au nikisema nikae na unyonge sasa kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni unakaa hivyo, sio sitazeeka. Kwa hiyo mtu anayetabasamu sio kwamba hapitii magumu au ana furaha, lakini unajipa moyo, unajiamini, yeah. Basi una smile.
Umekuwa ni mdau mkubwa sana ambaye unasupport muziki wa Bongo Flava, ni correct eh? Back in the days mapenzi yako kwa Alikiba yalikuwa dhahiri shale, lakini nowadays unasupport wasanii wote. Tuzungumzie Ali. Ali ni kama brother wako lakini pia mtu wako karibu. Ametoa album lakini katika pita pita zangu kwenye page yako sikuona kushare ile cover ya album ya Alikiba. Pengine watu wanajiuliza what behind, kuna nini hasa kati yako na Alikiba?
Kwa kweli sina tatizo lolote. Na yani kwanza sikujua kama kuna kitu kama hicho, kwa sababu na siku kama ya 4 hivi sijaingia kwenye mitandao. Kwa hiyo ina maana sijui chochote kinachoendelea, wala hamna aliyonipigia simu hivyo yani. Kwa hiyo kumposti na mposti kama hivyo, kuna tukio kama hilo na niwe najua. Hakuna yani mtu ambaye anaweza kunipa taarifa. Of course Kiba ni nampenda yeye kama yeye tu kama yeye. Kwa sababu najua ana crew kubwa na wao wanampa company, lakini binafsi crew yake ilinichukiza sana kiasi kwamba sasa mpaka nikaacha kumposti Ali. Na sikuacha kama vile labda namchukia, nimeacha kwa sababu kama mtu mzima sijisikii, sifurahii mtu kuongea uongo, kuongea kitu ambacho hakina ushahidi, kuweka chuki ambazo yani bila sababu, umeelewa? Yani kama wewe kwa mfano unakuja kunituhumu Wastara ulivunja glasi, alafu mimi Wastara sijaivunja ile glasi, lakini unanang'aniza ulivunja, ulivunja. Kwa hiyo unakuta mimi na panic kwamba kumbe wewe uelewi, umeelewa? Kwa hiyo nikiona vile mimi naamua kufanyaje, naamua kupotezea. Kwa hiyo ni hivyo, lakini namsupport, na kwa vile umeniambia amezindua albamu yake nitaiposti, sina shida.
Pengine watu wengi walitegemea kuona mwaliko, labda ungepata mwaliko. Tumeona kama mtu Esha Buheti anamsupport sana Ali, lakini pia ameweza kupata mwaliko. Pengine hujapigiwa simu kupata mwaliko wote kwenye uzinduzi ama listening party yake Alikiba ambayo imefanyika Serena.
Kiukweli mimi sijawahi kualikwa kwenye chochote, yaani mimi ndo najipendekeza. Sijawahi kualikwa kwenye kitu chochote, sio kwenye nini harusi yake, harusi party zake, kuenda kwenye show. Hakuna kitu ambacho niliwahi kualikwa. Hata nilipokuwa naenda kwenye show zake, basi nilikuwa naenda mimi kama mimi, unakuta nauliza show iko wapi, iko sehemu fulani, basi na mimi naenda kusupport. Lakini sijawahi kusema kweli, yani ikanijia kadi hii hapa umealikwa. Sijawahi. Na ile pia huwaga inavunja moyo, kwa sababu unajua tu fulani ananisupport. Familia yako yote inajua fulani ananisupport, lakini wewe mwenyewe au respond. Kurespond kwako akija, yani mimi naenda nyumbani kwake, yani ni mimi ndo najitoa kwenda. Sio kwamba naitwa wala sio chochote. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu alinifanyia wema ambao binafsi siwezi kuulipa. Hata kama nikisema Ali sasa hivi nimlipe milioni 50, bado ule wema wake unazidi ile milioni 50, kwa sababu alinisaidia kipindi ambacho nahitaji. Kipindi ilikuwa milioni 2.
Ilikuwa ni milioni ngapi?
Ilikuwa milioni 2, kwa hiyo ndio nilofikishiwa. Kwa hiyo ule msaada huwaga haunitoki kichwani. Na nafikiri hata mwenyewe hakutaka hata watu wajue. Ila mimi nimeongea kwa sababu sina pa kusemea. Sina pa kumshukuru zaidi, ni naweza kusema hivi ili aone kwamba yeye ana umuhimu gani kwangu. Kwa hiyo sikuacha kujipendekeza hivyo, yani nikijisikia kwenda haya hivyo, lakini Kiukweli crew yake na watu wake hata wa karibu wengi wameniumiza kiukweli, kwa sababu na nafikiri nilishai kuongea tatizo lilikuwa nini. Kwa hiyo hivyo.
Big time. Tumeona kama mtu Esha Buheti alienda na jana kulikuwa kuna drama fulani kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa analalamika kwamba mashabiki wanamwattack sana yeye Esha Buheti na kudai kwamba anamsupport sana Alikiba, lakini kama Alikiba haonyeshi mrejesho. Halikadhalika tulimuona mtu ambaye pengine huko naye sawa, na inaweza tukumtaja kwa sababu ya swali la Mange Kimambi, na alisema kwamba kumsupport Alikiba inahitaji moyo tu, ni kwamba msupport kwa mapenzi. Pengine hizi comments za watu wawili, mtu kama Mange kwamba kumsupport Alikiba inahitaji moyo, ni kweli na yeye ulipitia kwamba unamsupport sometimes yeye sio mtu ambaye wa kureact sana kama jinsi ambavyo unaweza kumsupport.
Yeah. Sio hivyo yani, sio mtu wa kureact, yani kwamba ashie upendo na wewe kwenye jamii au kwake, yani yeye mwenyewe binafsi hata kurespond labda kwenye akaunti yake Wastara kafanya hivi kafanya hivi, kwa sababu mwisho wa siku unajua mapenzi yangu mimi yalifanya mpaka Diamond akanichukia, akanichukia wazi yani. Alikutana na mimi sehemu nafikiri tulikuwa ITV, yani jinsi alivyonijibu, afu alikuwa na hasira, nikasema ish, kumbe ina maana mimi ninachokifanya ni kitu kikubwa sana kinaonekana na watu, kumbe watu wengine na wauzi. Nilimpeleka mtu aende tukajue nani kurekodi na kuaje, gharama rekodi kwenye studio yake. Kwa hiyo nikafika pale na kijana alikuwa ametoka Kenya, nikamsalimia, lakini tayari amebadilisha kabisa uso. Nilipomsalimia nikamwambia bana, na mdogo wangu huyo ametoka Kenya anataka kuja kurekodi kwako. Akaniuliza kwa nini mimi? Nikasema kwa nini? Sina, anataka tu yeye anataka kuja kwako. Kwa nini mimi sio Alikiba? Kwa nini usimpeleke kwa Alikiba unamleta kwangu? Yes, ndo mzuri sana. Mpeleke kule, sio mimi. Yaani sasa unaona jinsi gani kwamba mimi na support kwa Alikiba, lakini simsemi mtu vibaya. Ni yeye tu, namsifia yeye na kazi zake. Lakini mwisho wa siku kumbe kuna watu wanaumia, na katika maumivu yao wanakaa na vile vinyongo muda mrefu, lakini bila kujua kwamba huna kibaya na wao. Pengine hata wao pia unawapenda, lakini hawaoni kwa sababu hausemi wazi. Kwa sababu ni kweli Diamond na Kiba ni watu ambao mimi nawapenda muda mrefu, na sio wao tu, wasanii wengi kama Ben Pol, nani wengi, Barnaba, ni watu ambao ukiniuliza wasanii gani unawapenda wa muziki nitakutajia hawa. Lakini sikuwa na share, na sikuwa na share kwa sababu gani? Yaani ilikuwa kwamba uko kwenye timu ukizungumzia mambo ya Diamond, baadhi ya watu wanakasirika, wanatukana kwenye timu ya Kiba, hususan wale wa timu wenyewe. Kwa hiyo sasa hii ikawa hata mimi inaniogopesha kwamba kumbe mimi nikimpost Diamond kama nampenda itakuwa shughuli, nitatukanwa, watu wataniattack. Kwa hiyo ikawa hivyo, na mimi binafsi nikajua kwamba Diamond hana, yani hanipendi, na hanipendi kwa sababu ya hali, kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi nimewahi kumkosea Diamond, wala hakuna kitu ambacho nimewahi kumkosea Ali. Lakini ile kuonyesha kwamba yani hajapendezwa, yani kwamba kwa nini wewe unafanya, yani usinifate, wewe sio team Diamond, wewe ni team Kiba, hivyo yani. Lakini lilipita hilo, na kwa Ali ni kama anavyosema, yani harespondi yeye kwamba wewe unamfanyia nini, yeye harespondi akuonyeshe love. Tofauti, ana tofauti kubwa na baadhi ya wasanii, kwa sababu wasanii wengi unaporespond na yeye anakuonyesha upendo, anajibu. Nakumbuka siku moja zamani hiyo, wakati bado niko na posti vitu vya Alikiba, nilijirekodi nacheza, nilikuwa naumwa sana, lakini nikajikodi nacheza nyimbo ya Rayvanny, alafu nikaposti kile kivideo. Yeye akakichukua akaenda kuposti kwake akashukuru. Yaani kitu ambacho sikisahau ni nilifurahi kuona kwamba kumbe kuna mtu ana respond. Kuna watu huwa wana respond kile unachowafanyia. Kwa sababu mwisho wa siku mimi sio mshabiki wa kawaida. Mimi mwenyewe pia na jina langu. Naelewa. Kwa hiyo ninavyokuwa na jina langu, ninavyokushabikia wewe, watu wengi wanajua, karibu nusu dunia wanajua kama mimi nakushabikia wewe. Kwa hiyo wanavyojua kuna watu hawapendi, watu hawakupendi. Kwa hiyo kutokupenda wewe unasababisha na mimi usinipende. Lakini wewe msanii unanipa moyo gani mimi?
Yaani wewe na kundi lako unapata moyo gani kwamba kusema namsupport mtu na yeye anaona, ana feel kwamba mimi namsupport. Unakuta hivyo vitu hakuna. Pengine hata Esha naye sijajua, lakini nilisoma katika maneno yake niliona bora ugali na mrenda, sijui bora wali na nini kuliko wali mwingi. Vitu kama hivyo nilisoma, lakini nini kimemkuta hatujui. Lakini ni kama mtu ambaye ameumizwa yani ya aina fulani, ameumizwa na anasema watu wanamzungumzia vibaya kwamba oh, labda huyu alikosa oda ya chakula nini. Kuna kitu kimemuumiza, na yule ni binadamu, huwezi kumwambia amekosa oda ya chakula, kwani yeye anaishi kwamba lazima aende kufanya chakula kwa kina Alikiba ndo aishi? Kwani yeye hauzagi kama asipoenda kwenye show? Biashara yake inaenda kama kawaida, maisha yake yanaenda kama kawaida. Lakini mtu anapokasirika huwezi kumzuia asizungumze. Umenielewa? Atazungumza kile ambacho kwake anaona ni sawa. Unajua wakati mwingine kuzungumza, kuweka vitu wazi, unatoa kile ambacho kinakuumiza moyoni, unatoa donge. Lakini tofauti na upokeaji wa watu. Umeelewa? Mtu mmoja anaweza ka comment vibaya, wakaja watu 50, na wale wana comment ni kama wameamka usingizini, hawajui hata wana comment nini. Lakini ili mradi tu wanafuata. Sasa vitu kama hivyo vipo, kutorespondi ipo, na mimi haikuwa inanijalisha sana, na nilichokuwa nafanya ni mimi kufurahi kwa kumsupport kazi zake, lakini sikujali anashiriki ashiriki. Kuna siku nakumbuka nilimwambia usiponi post nitalia mimi, sijui ilikuwa ni nini, sijui. Nilimwandikia message WhatsApp, nikamwambia leo usiponi post nalia, nalia kabisa. Nakumbuka sijui ni kitu gani alikiposti kile. Kwa hiyo hivyo ni mtu wa hivyo yani.
Okay, lakini Ali aliweza kumposti Esha kwenye Insta story na kumwomba radhi akisema kwamba nakuchukulia kama dada yangu, sio kama shabiki yangu. Pengine ile post labda nayo siku moja ulitamani labda hivi hamko sawa labda kupost na kwa kile kwamba labda timu yake imekukosea.
Mi sio mfalme, ila kwanza mi najikubali mwenyewe. Mi kwanza unajua ni mtu ambaye nimetrack, sio single, singlish.